Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu ama inayosema jinsi ya kufikia malengo. Kuna malengo mbalimbali ambayo tunajiwekea sisi wenyewe kwa lengo la kukamilisha ama ili tuweze kutekeleza jambo lililofanywa, kwamba ama ulilopanga kulifanya. Hivyo naamua kujiwekea malengo mbalimbali ambayo umeamua kweli nikitakiwa nifanye hivi niweze kufikia kitu fulani. Wanaeleza kuwa malengo ama maana madhana halisi ya malengo ni dhamira au kusudio la kutekeleza jambo lililopangwa kwa kipindi cha muda fulani. Kama nilivyoeleza mwanzo katika utangulizi wetu, na anatuambia kuwa malengo ni dhamira au kusudio la kutekeleza jambo lililopangwa kwa kipindi au muda fulani, kwamba mmeamua kufanya kitu fulani kwa kipindi fulani, mnaamua kujiwekea dhamira au kusudio la kutekeleza kitu mlichokipanga, na hiyo ndiyo dhana halisi ya malengo. Pia anasema kwamba ni jambo ambalo mtu anakusudia kulifanya. Mara nyingi malengo husukumwa na nia, tamaa, kiu au ndoto ya kufikia upeo au kikomo cha jambo lililokusudiwa, kwamba mtu unaweka malengo kwa lengo la kutamani ama kutamani kufikia ama kutimiza kitu fulani ili uweze kukitekeleza. Pia anatuambia kwamba malengo huenda pamoja na mipango mikakati inaonyesha hatua mahususi za jinsi ya kutimiza malengo katika muda mrefu au muda mfupi. Kwamba umeamua kuweka malengo yako, je, malengo yako nataka kuyatimiza kwa muda gani? Muda mrefu ama muda mfupi? Wanaendelea kutuambia kwamba kuna aina za malengo. Kuna aina kuu mbili za malengo. Kuna aina kuu mbili za malengo ambazo aina hizi zinatofautiana kulingana na muda wa utekelezaji. Kwamba kuna aina mbili za malengo, lakini vile vile aina zile zinatofautiana kulingana na utekelezaji wake. Kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Kwamba malengo yetu kama tulivyoeleza kwamba kuna aina mbili za malengo ambayo ni malengo ya muda mrefu pamoja na malengo ya muda mfupi. Tukianza na dhana ama maana halisi ya malengo ya muda mfupi yanayotegemeana na muda wenyewe, wanasema kuwa ni sehemu ya malengo ya muda mrefu ambayo utekelezaji wake ni kwa muda mfupi. Yaani kwamba ni malengo ya muda mrefu, kwamba unaamua kujiwekea malengo ya muda mrefu, lakini katika utekelezaji wake unakuwa mfupi. Kwamba mtu unajua kwamba vitu hivi nikivipanga ama ni malengo ya muda mrefu sana, lakini unakuja kuvikamilisha ama kuvitekeleza kwa muda mfupi. Kwa mfano, kupima wanafunzi kitaaluma kila wiki, hayo ni malengo ya muda mfupi, kwamba mtu unaamua ama umefanya ile zoezi endelevu ama zoezi la muda mrefu, lakini utekelezaji wake unachukua muda mfupi. Mfano, mtu unapoamua kupima wanafunzi kitaaluma kila wiki, ambazo nasema weekly test. Vile vile malengo ya muda mrefu ni yale yanayokusudiwa kutekelezwa kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuwezesha wanafunzi kufaulu vizuri mtihani wa darasa la saba. Kwamba haya ni malengo yanayowekwa kwa lengo la kutekeleza mambo ama malengo ya muda mrefu. Kwa mfano, unapoweka malengo juu ya wanafunzi wa darasa la saba, unaanza kuyaweka toka wakiwa awali ama wakiwa mwanzoni kabisa, na hivyo kutumia muda mrefu katika kuyakamilisha ama kuyatekeleza. Mfano kuwezesha wanafunzi kufaulu vizuri mtihani wa darasa la saba, lengo hili linaweza kuchukua miaka mingi, mfano miaka 7 na kadhalika, tofauti na lengo ama malengo ya muda mfupi. Pia anasema bora za kutekeleza mipango ili kufikia malengo, kwamba kuna njia mbalimbali ama njia bora za kutekeleza mipango ili uweze kufikia malengo. Wanasema ya kwanza ni kujiweka malengo kuambatana na matarajio ya mtu katika maisha. Tunaweka malengo kulingana na matarajio ya mtu katika maisha. Matarajio haya yanaweza yakawa kijamii, kiuchumi ama kiimani. Kwamba mtu unaweza kama matarajio, lakini matarajio haya yanaweza yakawa kijamii, kiuchumi ama kiimani. Ili malengo yaweze kufikiwa kwa wakati, ni vyema kuchagua njia bora za kutekeleza mipango na kufikia malengo hayo. Kwamba unaamua kutengeneza njia bora za kutimiza malengo hayo, ama unatakiwa kuweka njia ama mikakati ambayo itakusaidia kuweza kufikia malengo hayo. Njia bora ya kufikia malengo ni kufuata hatua katika utekelezaji wa mpango, kwamba unapokuwa unaamua kupanga kitu unatakiwa ufuate hatua zote ambazo umeziweka ama umejiwekea wewe mwenyewe. Vile vile kuainisha shughuli muhimu za kufanya, kwamba unaorodhesha ni shughuli gani ambazo unaamua kuzifanya kwa kipindi kile ili uweze kutimia ama uweze kufikia malengo. Pia anasema kwamba shughuli muhimu ambazo baada ya kuzifuata zitakuwezesha kufikia lengo ulilojiwekea. Uchaguzi wa shughuli unategemeana na aina ya tatizo linalokukabili. Kwamba mtu unapochagua shughuli zinazoweza kuchaguliwa, mashughuli za kuweza kufanya, mashughuli muhimu za kufanya, unatakiwa uchague shughuli kulingana ama zinazotegemeana na aina ya tatizo ama lengo ulilokusudia kulifikia. Pia anasema kwamba kuainisha mahitaji muhimu, kwamba ni mahitaji gani muhimu ambayo unayahitaji kwa kipindi hicho ama una lengo la kuweza kuyafanyia mipango ama mahitaji muhimu ili yaweze kukutekelezea mipango yako uliyojiwekea. Mfano, kwa malengo ya wanafunzi ni kufaulu mtihani wa darasa la 7, ni vizuri kuandaa mahitaji muhimu yatakao kuwezesha kufanya vizuri katika masomo ama katika mtihani wa mwisho. Kwa mfano, mahitaji ya muhimu kama vile kuwa na vitabu, madaftari, kalamu, penseli na kadhalika. Kwa mfanyabiashara, mahitaji muhimu unapohitaji kujiwekea malengo ni pamoja na kuwa na daftari la kumbukumbu ambalo litaonyesha mapato na matumizi yako uliyofanya kwa kipindi fulani. Pia anatuambia kuchagua mbinu za utekelezaji ama mbinu sahihi za utekelezaji, pamoja na kufundisha darasani mwalimu wanafunzi aweze kutengeneza muda wa kujisomea yeye mwenyewe, kwamba ni mbinu gani ambazo utaweza kuzitumia ili uweze kutekeleza jambo hilo. Vile vile anasema kuweka kipaumbele, kwamba kuweka kipaumbele mambo unayoyafanya, pia kuheshimu muda na kadhalika. Pia kufanya tathmini, kwamba umefanya tathmini, je, toka nimeanza hadi hapa nilipofikia ni vitu gani ambavyo nimeweza kufanikiwa ama ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimetamani kuvifikia nimeweza kuvipata. Pia anasema kwamba kuna umuhimu gani wa kujiwekea malengo katika maisha. Kuna umuhimu, baada ya kuangalia mbinu, kuna umuhimu mbalimbali ambao mtu anajiwekea ama unaomsaidia ambapo anakuwa anajiwekea malengo katika maisha. Umuhimu wa kujiwekea malengo katika maisha, anasema kwamba husaidia kuleta mabadiliko katika maisha ya watu, kwamba kunakuwa na uwezo wa mtu kubadilisha maisha yake, anaonekana wazi katika faida zake. Kwanza, kujiwekea malengo kunakupa hamasa ya kuandaa mikakati ya kufanikisha au kuwezesha kulifikia lengo lako. Pili, anasema kujiwekea malengo husaidia kufanya uamuzi sahihi, kwani hatua mbalimbali huzingatiwa. Kwa mfano, kuna muda maalum wa kutafakari, kupanga, kuandaa gharama za utekelezaji na kadhalika. Kwamba inamsaidia mtu kujiwekea malengo, kufanya uamuzi sahihi, kwani atakuwa anafanya kila kitu kwa kuzingatia hatua na taratibu alizojiwekea. Nyingine ya tatu, anasema malengo husaidia kutumia muda ipasavyo kuwa ikishaweka, kwa kuwa ishawekwa, kwamba unapokuwa umepanga ama umeweka malengo yako kwa lengo la kufikia kitu fulani, itakusaidia mwenyewe kuzingatia muda na kuto kupoteza muda kwa ajili ya kufanya shughuli zingine zisizoeleweka. Vile vile anasema kujiwekea malengo huongeza uwezo wa kujitathmini katika utendaji na utekelezaji wa mipango. Kwamba unapojiwekea malengo yanakusaidia mwenyewe kutathmini ulivyo na hata kutekeleza mipango. Vile kujiwekea malengo hukuza ubunifu, kwa kuwa ili kufanikiwa huna budi kubuni na kutumia mbinu mbalimbali. Kwamba mtu unapojiwekea malengo na kusaidia mwenyewe kubainisha ama kuwa mbunifu ili uweze kufanikiwa ama kuendelea vizuri. Vile vile tunasema kwamba kuna faida za kufuata hatua za utekelezaji wa mipango, kwamba kuna hatua mbalimbali za kufuata ili uweze kutekeleza mipango. Wanasema kwamba ukifuata hatua hizi katika utekelezaji wa mipango utapata faida zifuatazo. Faida zinazozipata endapo utafuata hatua za utekelezaji Ya kwanza ni kutambua rasilimali katika mchakato wa kutekeleza mpango wa rasilimali, kwamba unajua kabisa kwamba hivi sasa tuna rasilimali fulani na fulani. Vile vile kuongeza ufanisi, tukiimarisha ufanisi katika kutenda kazi na hata umakini. Nyingine anasema ni kujiamini, kwamba mtu anajiamini yeye mwenyewe kwa sababu ameshajiwekea malengo ya kufanya kitu fulani. Vile vile msukumo chanya, kwamba mtu anakuwa na msukumo chanya wa kufanya vitu na hata kuwashirikisha watu wengine. Pia anasema kitu kingine ama mwisho ni kama vile tulivyosema kuhusu mwemko chanya ama nani chanya, naweza zimepangwa kutekelezwa kwa muda tofauti na hivyo kuleta msukumo chanya na kutekeleza shughuli zilizobakia ama mafanikio, kutatua moja ama kuleta msukumo wa kuendelea na hatua ya pili. Kwamba inaleta msukumo chanya kwamba umefanya kitu fulani na kimeweza kufanikiwa, hivyo unakuwa unatamani kuendelea ama kujua zaidi kuhusu kitu fulani ama kuendelea kukifanya kwa undani zaidi. Baada ya kuangalia mada yetu ama mtiririko wa mada yetu, kwa kwanza dhana ama kutambua maana ya malengo, jinsi ya kujiwekea malengo, faida za kufuata hatua wakati wa kuweka malengo, mbinu za kutumia ili uweze kuweka malengo. Vile vile tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi fupi lililopo mbele yetu. Kama tulivyoanza kwa swali la kwanza, nasema bainisha tofauti kati ya malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Tumeeleza dhana mbalimbali ama maana tofauti tofauti za malengo, tukianza na dhana ya malengo marefu, vile vile tukaeleza maana ya malengo mafupi. Hivyo natakiwa kuelezea dhana ama maana kamili ya malengo mafupi. Pia swali la pili nasema eleza uhusiano uliopo kati ya kujiwekea malengo katika maisha na kufanya uamuzi sahihi. Kuna uhusiano gani katika kujiwekea malengo katika maisha ama kuna uhusiano gani kati ya kuweka malengo katika maisha na kufanya maamuzi? Vitu hivi vinahusiana vipi ama vinashabiana vipi? Swali lingine anasema jadili kwa jinsi gani kujiwekea malengo katika maisha huchochea maendeleo kwa haraka. Ni jinsi gani unavyoweza kujiwekea malengo ama jadili ni kwa jinsi gani ama namna gani kujiwekea malengo katika maisha kunachochea maendeleo ya haraka. Vile vile swali lingine, ili malengo yaweze kufikiwa kwa wakati ni vyema kuchagua njia bora na kutelekeza mipango. Orodhesha njia hizo. Orodhesha njia za kufikia malengo ama njia za kusaidia ili malengo yaweze kufikiwa. Swali lingine wanasema ainisha njia bora utakazotumia ili kufikia malengo uliyojiwekea katika kufaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Hapo unatakiwa kuorodhesha ama kuainisha njia bora ama mbinu kama tulivyojifunza utakazozitumia zitakusaidia wewe mwenyewe uweze kufaulu vizuri katika mtihani wako wa kumaliza elimu ya msingi. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana tena.